Tuko hapa kwa ajili ya nyinyi watu wachache tu. Mko 40 ngapi? 48. Ukiangalia ka kikundi kenu hapo ni kadogo kuliko sisi tuliokaa huko wote. Sisi wengine tumesafiri kutoka huko tulikokuwa Dodoma, na tulazimika kusafiri usiku ili kuja kuwapa heshima. Heshima hiyo ibebeni, heshima hiyo ikumbukeni. Lakini sisi wengine tumekuja leo tu. Tazama walimu mliokaa nao miaka 7 kila siku wakiwekeza kwenu. Itakuwa ni jambo la kusikitika ndani yenu tukipata wavuta bangi, tukipata watu wa hovyo, tukipata mabinti ambao badala ya kusoma wakaendekeza vitu visivyofaa, wakapata mimba, wakaua ndoto zao. Mtawasikitisha sana walimu wenu. Wangetamani kuona kazi yao inafanya vizuri. Wewe jiulize leo, mwalimu aliyenifundisha mimi anajisikiaje? Anajisikiaje? Anafurahia. Lakini pamoja na walimu, liko kundi muhimu sana kwenu, wadogo zangu na watoto wangu, wazazi wenu waliokaa hapa. Na nikusifu sana kwa ubunifu, mwalimu mkuu. Kwingine huko unakoenda, sisi tunakaa kwenye kivuli, watu wengine wote kwenye jua, lakini wewe umejitahidi tahidi. Mwakani ikifika jaza na pale ili wote wakae kwenye kivuli, au sio? Wale wazazi waliowazaa wakawalea, wamewahudumia fedha, wamehudumia uniform na kila kitu. Msiwasikitishe, msiwaangushe, msiwavunje moyo. Katika watu watakaopoteza na kupata hasara duniani, ninyi mnapoharibikiwa, sisi tutapata hasara kama taifa. Lakini wewe usipokuwepo mmoja, kuna shule zingine nao magraduate leo wengi tu. Kwa hiyo kazi ambayo ungefanya wewe utafanya wengine, kazi itaendelea. Lakini baba yako na mama yako na walezi wako hawana mbadala wa wewe, wanakutegemea, ni maskini, wamejitoa na wako tayari kujitoa. Na nikiangalia mnang'ara kweli kweli, mna viatu vizuri, uniform nzuri, mmelipa hela vyote hivyo, si ndio? Hivyo nategemea mama aliyokaa pale juani kwa huzuni vile. Nimemwona bibi mmoja akamletea mwanae shilingi 1000, mithili ya yule kwenye Biblia aliyetoa senti 2. Maana yake nini? Yule bibi angekuwa na mabilioni ya fedha, pengine angekupa zaidi. Nendeni mkawe chachu ya kuwasaidia, msiwavunje moyo wazazi wenu. Wapiga picha hivi, sogeeni hivi. Naona sasa nyinyi ndio mnaofanya kazi ya kunifaidi mimi baadaye wale. Sogea kwa hivi, na sogea huku, mimi naongea na wananchi wangu kule. Sogea hivi. Hapo. Jibaneni hapo. La saba natakiwa nione. Sawa, na wewe mzee usiseme sehemu moja, unazunguka unaenda hivi una rotate. Sawa, mmenielewa saba? Sisi wote mnaotuona hapa, iko siku tulikuwa darasa la saba kama ninyi. Tena nimeongea na asubuhi, nyinyi mna bahati zaidi, mmevaa na viatu vizuri. Sisi wenyewe viatu vyetu vilikuwa kama vile uelewi, kinaangalia huko kinageukia huko. Sawa sawa. Nendeni, mkienda kidato cha kwanza, tafuteni marafiki wazuri, muombeni Mungu, epukeni marafiki wasiofaa. Nimetoka mahali nikaambiwa wanafunzi 15 kati yao waliacha shule hawakumaliza. Sababu ni mbili, utoro na mimba. Hivi.